Ninawasalimuni tena kwa upendo jioni ya leo, wale ambao tumeambatana tangu jana na juzi. Huu unaitwa mkate wa kila siku. Yesu alipowafundisha wanafunzi wake kuomba, aliwaambia waombe mkate wa kila siku. Sasa na sisi tumepata neema ya kupata mkate wa kila siku ambayo ni kujifunza na kutafakari pamoja. Siku mbili zimepita, nimekuwa nazungumza kidogo kuhusiana na Nikodemo ambaye alikuwa ni mmoja wa wasomi wa Biblia aliyemfuata Yesu akitaka kujua kwa hakika upekee ambao Yesu anao unatokana na nini. Yesu akamwambia maneno ambayo yalimtamausha na yakampa mawazo zaidi, kwa sababu pengine alikuwa hajawahi kuyasikia. Sasa jana tuliongea katika kitabu kile cha Yohana Mtakatifu. Tulisoma Yohana Mtakatifu sura ya 3 tukaishia mstari wa 15, na Yesu alikuwa amesema hakuna aliyewahi kwenda mbinguni isipokuwa yeye aliyeshuka kutoka mbinguni. Na tukasema ili mtu aweze kwenda mbinguni lazima awe ametoka mbinguni, amezaliwa kutoka mbinguni. Na tukasema mtu anatokea mbinguni kupitia fundisho. Na jana tumesema kwamba kuna fundisho ya aina mbili. Kuna fundisho la duniani na kuna fundisho la mbinguni. Fundisho la duniani kila mtu analo, tumefunzwa tangu tulipokuwa wadogo, na fundisho hilo ndo linatupa tabia na maisha ambayo wengi wetu tunaishi. Na unatembea hivyo unavyotembea, unaongea hivyo unavyoongea, una tabia zako, fikra zako, mtazamo wako, reactions zako, na kila kitu kinachozunguka maisha yako na utu wako kinategemeana na fundisho ambalo lilipata ulipozaliwa na ambalo umeendelea kulipata katika maisha yako, kwa sababu fundisho ni roho, huwa inaingia ndani ya mtu na kumdictate na kumwamrisha namna ya kubehave na namna ya kuishi hapa duniani. Sasa tukasema ili uweze kuwa umezaliwa kutoka mbinguni lazima upate fundisho la kutoka mbinguni. Fundisho lile litakapoingia ndani yako linakuwa roho, na Yesu amezungumza katika Yohana hii hii akasema, neno ninayowaambia ni roho tena ni uzima. Sasa fundisho ni roho, na ile roho ikiingia ndani yako inafanya utu wako uweze kuendeshwa. Tunaendeshwa na roho, tunaendeshwa na fundisho ambalo limeingia ndani yetu. Sasa leo kama sehemu ya mwendelezo wa mafundisho yetu ambayo tumekuwa tunatafakari pamoja, nataka nifafanue kidogo. Kuna mtu yuko mahali anawaza, anasema sasa mimi naendeshwa na fundisho lipi? Ni fundisho gani ambalo linaniendesha? Mafundisho yako mawili tu, ama una fundisho la duniani ama una fundisho la mbinguni. Na fundisho la duniani you have no option, hauna uamuzi, unajikuta unalo kwa sababu ukizaliwa unaanza kufundishwa. Unafundishwa nyumbani, unafundishwa shuleni, unafundishwa mtaani, unafundishwa na sasa hivi kuna mpaka AI zinatambaza mafundisho. Sasa fundisho la dunia ni fundisho ambalo linatufanya tuwe hivyo ambavyo unavyoona tulivyo, lakini fundisho la mbinguni ni fundisho fulani. Sasa mimi nizungumze kidogo, utajuaje fundisho ambalo linakuongoza? Utajuaje fundisho ambalo linatawala utu wako? Utajuaje fundisho ambalo linatawala utu wako? Sasa tuendelee pale tulipoishia, Yohana sura ya 3 mstari wa 16. Kitabu hiki cha maandiko kinaandika hivi: kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe wa pekee, ili kila mtu amwaminie asipotee, bali awe na uzima wa milele. Huu ni mwendelezo wa fundisho ambalo Yesu alikuwa anamwambia Nikodemo baada ya kumwambia kwamba lazima azaliwe kutoka juu, lazima abadilishiwe utu wake kwa kupokea fundisho. Kwa hiyo Yesu akaenda mbele zaidi kumwambia sasa fundisho lenyewe ni hili hapa, kwamba kwa kiwango hiki Mungu aliupenda ulimwengu Akamtoa mwanaye wa pekee ili kila anayemwamini asipotee bali awe na uzima wa milele. Sifa moja ya fundisho la kutoka mbinguni, hili fundisho la kutoka mbinguni linakuja na uhakika wa uzima, linakuja na uhakika wa uzima. Ni bahati mbaya sana kwamba tuna watu wengi wako kwenye nyumba za ibada, makanisani, misikitini na kwingineko ambako wao wanaona wanaabudu, lakini ukipekua katika mioyo ya wengi waliopo kwenye hizi nyumba za ibada, kuna kitu kimoja ambacho wamekikosa, nacho ni uzima. Na ukitaka kujua kwamba watu hawana uzima ndani yao, sikiliza maombi yao, sikiliza sala zao. Wanasali, wanaomba uzima. Huwezi kuomba kile ambacho unacho. Wanaomba uzima, na kwa maisha sasa hivi wanamshawishi Mungu kwamba awasaidie wasipotee. Kila mtu anapenda kuishi milele, kila mtu anapenda kuendelea kuwepo duniani. Kwa hiyo sasa watu wengi wapo wakiwa wanahofu na hatima na kesho itakuwaje. Na ikifika wakati mtu akiumwa, najua sasa ndo nakufa, kwa hiyo naenda kukutana na Muumba. Kesho haina uhakika. Na hii hali ya watu kukaa na hofu, kukosa uhakika wa hatima zao, hii hali iko makanisani, hii hali iko misikitini, hii hali iko kwenye jamii, hii hali tunatembea nayo, tunaishi nayo, na ni gonjwa, ni tatizo la wanadamu wote. Sasa fundisho la kutoka mbinguni linatofautiana kidogo na fundisho la duniani. Fundisho la duniani ambalo tumelipata linatutia hofu, linatia hofu ya kifo, inaleta hofu inaleta uncertainties ya umilele wetu. Hivi mimi nikifa leo itakuwaje? Huko ng'ambo, huko kwa Mwenyezi Mungu vipi? Je, watu watanisalia, wataniombea baada ya mimi kuondoka, Mungu anisamehe madhambi yangu? Au nitakufa kifo gani? Wakati nakufa nitapata nafasi basi ya kutubu angalau ili Mungu anisamehe, au nitakufa ghafla sitapata hata muda wa kufungua kinywa? Fundisho la duniani linatujaza hofu, halitupi uhakika wa kesho yetu, halitupi uhakika wa milele yetu. Yesu ambaye alitoka mbinguni na of course alirudi mbinguni, kwa sababu kama alivyosema hakuna anayeweza kwenda mbinguni isipokuwa yule aliyeshuka kutoka mbinguni. Yesu ndio mtu wa kwanza aliyeshuka kutoka mbinguni, na alishuka na hilo fundisho la mbinguni. Sasa fundisho la mbinguni ambalo ameshuka nalo nimetoka kulisoma hapa. Fundisho la mbinguni linasema hivi: wanadamu mbele za Mungu ni wachafu, na uchafu wao unawafanya wawe disqualified. Fundisho ambalo limejaa katika mioyo ya wanadamu ni fundisho linalowatoa, linalowapeleka mbali na Mungu. Ni fundisho ambalo linawafanya matendo yao, mawazo yao, hisia zao, mitazamo yao iwe tofauti kabisa na Mungu anavyotaka. Kwa hiyo fundisho la duniani linawafukuza watu kutoka katika uwepo wa Mungu. Sasa ikumbukwe wazi kwamba kwa miaka mingi watu wamefanya bidii za kuweza kujitahidi ili wafanye matendo mema, lakini fundisho kama limekuwa corrupt, hakuna matendo mema yanayoweza kutoka. Yakitoka matendo mema yanatoka 90%, 10% lazima lile fundisho la uovu lazima litoe matunda yake tu, na fundisho hilo ndilo ambalo limekuwa linatudrive. Sasa Yesu anasema baada ya yote hayo Mungu akatupenda, akatupenda wanadamu, na alitupenda. Paulo anaandika anasema, tulipokuwa bado tungali wenye dhambi tulipendwa. Na kwa muktadha wa upendo, nitoe tafsiri ambayo pengine wewe hujawahi kuisikia. Upendo ni nini? Kumpenda mtu ni kufanya nini? Kumpenda mtu ni ile hali ya kumkubali mtu wakati hakubaliki. Ni hali ya kumkubali mtu ambaye kwa mwonekano wake, kwa matendo yake, kwa huruka zake, kwa utu wake hakubaliki. Ukisikia Mungu alitupenda, maana yake alichagua kutukubali wakati hatukubaliki. Vile vile tulivyo akatukubali. Alipokutukubali akatoa mwanae wa pekee. Sawa sawa. Na baada ya kumtoa mwanae wa pekee akaweka sharti moja, akasema nimewakubali hivyo mlivyo na nimemtoa mwana wangu, anayemwamini anapata uzima wa milele. Anayemwamini ndani yake instantly anapata asili ya Mungu, anapata kutokuharibika, kwa sababu vile vinavyoishi milele ni vya mbinguni, vya duniani vyote vinaharibika. Ukibebana na fundisho la duniani, umebebana na kuharibika. Ukikubali fundisho la mbinguni, ukamwamini Yesu, ukaamini mjumbe wa hilo fundisho, maana yake umeruhusu uzima wa milele uingie ndani yako. Na kumbuka, huu ni uzima wa milele, sio uzima wa siku 5 au 10, ni uzima wa milele. Maana yake unabeba kutokuharibika ndani yako. Kwa hiyo sasa, fundisho lililotoka mbinguni, sifa yake kubwa ya kwanza, linawapa uhakika wale ambao wameliamini. Linawaondolea hofu ya maisha, linawaondolea hofu ya kesho. Watu ambao wamebebana na hili fundisho wana amani yote. Maana yake ni kwamba they don't fear anything, kwa sababu wanajua hata likitokea la kutokea, nimepanda basi, basi limeanguka, tumekufa wote, mimi nimebeba kutokuharibika ndani yangu. Maana yake sijafa, nilichofanya nimelala. Na maandiko anasema watu hao wanakuwa wamelala. Kwa nini? Kwa sababu ule uzima wa milele ambao uko ndani, ule uzima wa milele ambao uko ndani yao unawafanya waendelee kuwepo, nafsi zao zinaishi. Na maandiko yanathibitisha huko mbele ya safari watafufuka, watatoka kwenye makaburi, watapewa miili mipya, wataishi. Kumbuka tayari hawa ni wa mbinguni, kwa hiyo wamebeba umilele ndani yao na wataishi kwa sababu wana uzima wa milele. Katika Yohana 3:36 Yesu ameendelea mbele zaidi kusema, amwaminie mwana yuna uzima wa milele, asiyemwamini hataona uzima. Yohana 6:35 anayeamini anao uzima. Fundisho ambalo Yesu alikuja nalo linasisitiza kuamini na linampa uhakika mtu anayeamini, linampa uhakika wa uzima, sio uzima wa muda mfupi, ni uzima wa milele. Ni bahati mbaya sana makanisani na kwenye nyumba za ibada tumejaa watu ambao tunaamini lakini hatuamini. Ndio maana wengi wako makanisani wanatafuta uzima wa milele. Ukiwakuta kwenye maombi yao, ukasikiliza maombi yao, hawana uhakika, hawajui kama wana uzima. Wanaomba wokovu, wanaomba wasamehewe, wanaomba waokolewe, wanamwambia Mungu tukumbuke, usinisahau kwenye ufalme wako. Naomba na mimi utakapowahesabu wengine na mimi niwepo. Mwenyezi Mungu nikumbuke baada ya kaburi, nikumbuke nisihukumiwe. Maombi yote wanayoomba yanadhihirisha Kuto kuwepo na uzima ndani yao, kwa sababu kama wangekuwa na uzima ndani yao, maombi hayo yasingekuwa na nafasi tena, kwa sababu ule uzima ungewapa amani, ungewapa uhakika, ungewapa uhakika ya kwamba wataishi milele, wasingeogopa kaburi, wasingeogopa maisha baada ya kifo cha mwili huu, kwa sababu wangejua kabisa kwamba wana uzima na wataishi hata baada ya kuwa wamelala, kwa maana ya kufumba macho. Sasa hii ni changamoto ambalo ninaileta kwako jioni ya leo tunapotafakari pamoja kwenye mkate wa kila siku. Wewe umebebana na fundisho lipi? Ni fundisho lipi linalokuongoza? Kama fundisho la dunia ndo linakuongoza, ujue ndani yako umebeba kuharibika, kwa sababu fundisho la dunia halikupi assurance ya uzima wa milele, na linaweza kukupa uzima wa muda. Fundisho la duniani litakwambia uende kwa mganga, atakuzindika, atakupa dawa. Ni kweli mganga anaweza akakuzindika. Wengine wanazindikwa kiwango ambacho wakilala usiku hata wachawi wakipita wanawaona. Mganga, fundisho la dunia linakupa uhakika wa maisha haya tu, linakupa uhakika uzima wa muda tu. Ikitokea umepanda basi ikapata ajali, ukifa ndo umepotea, kwa sababu Yesu anasema kila aniaminie awe na uzima wa milele asipotee. Manake wala wasioamini wanapotea. Ukifumba macho umepotea, umepotea. Unabaki unawaza, hivi mimi nitakapokufa watu watanisalia kweli? Wataniombea toba, Mungu anisamehe? Lakini ungetakiwa ukiwa bado uko hai uamini ule ujumbe, uamini lile fundisho kutoka mbinguni, ili hilo fundisho liingize uzima wa milele ndani yako ukiwa bado uko hai unapumua katika mwili, ili usiwe na hofu ya kuogopa sasa nini kitakachotokea baada ya mimi kuwa nimekufa. Hii ni ya muhimu sana kuitafakari tunavyoendelea kutafakari katika mkate wa kila siku. Na mimi kama mwanafunzi mwenzio na kuhimiza kwa kweli, kubali fundisho la kutoka mbinguni, kwa sababu ni fundisho tu kutoka mbinguni ndio linaloweza kukupa uhakika wa kuishi milele.